Zoezi la usajili wa wanachama wa ODM katika uwanja wa Posta, kaunti ya Bungoma. Akizungumza na wawakilishi wadi, Odinga amesisitiza umuhimu wa kujenga chama hicho kwa misingi ya demokrasia kuafikia usawa kwa wote, akiongeza kuwa kila Mkenya anastahili kufurahia haki tano za msingi za kibinadamu zikiwemo afya, makao bora na elimu. Aidha, Raila ameendelea kupinga kuwepo kwa mazungumzo kati ya rais na Jaji Mkuu Martha Koome, akisisitiza kuwa hatua hiyo itahujumu uhuru wa mahakama. John Matava na mengi zaidi.
Mapema leo kiongozi wa ODM Raila Odinga aliongoza zoezi la kujiandikisha kwa wanachama wa ODM hadi kaunti ya Bungoma. Akizungumza na wakazi wa Bungoma, Odinga aliwahamasisha kusambaza sera za chama hicho hadi ngazi ya msingi ili kuhamasisha watu wengi kujiunga na chama hicho.
Sasa tunataka kujenga chama chetu cha ODM, na nyinyi ndio delegates, nyinyi ndio officials ya ODM. Mimi nataka mkitoka hapa mpeleke bendera ya ODM iingie mzizi kila mahali.
Miongoni mwa kanuni kuu za chama cha ODM ni kuwafikia ufanisi wa haki za kimsingi za binadamu na usawa wa rasilimali kwa Wakenya wote.
ODM iko na sera sanifu, sera kamili. Kuna zile mapamphlets mtapewa ambayo inaweka kamili kabisa sera ya ODM, msimamo, mwongozo ya ODM. ODM kwa mwongozo wake ni chama cha ujamaa ya kidemokrasia, Social Democratic Party. Hiyo inaonyesha nini? Ya kwamba sisi tunakubali ya kwamba kuzalisha mali tunaweka mikono ya watu ya binafsi.
Vile vile kiongozi wa walio wachache katika bunge la kitaifa Opiyo Wandayi alisisitiza kwamba kila mtu anafaa kutoa hamasa kuhusu chama cha ODM kwani kitaimarisha maisha ya Wakenya katika siku za usoni, mbali na kuwapa suluhu kwa matatizo yanayoshuhudiwa nchini.
Na tukienda kule Posta Grounds tuimize haya maneno, tuambie wananchi wa Bungoma ya kwamba siku za usoni atakuwa mazuri tu kama tumeungana ndani ya chama cha ODM.
Aidha, kiongozi wa chama cha ODM alitofautiana na Rais William Ruto katika hatua yake ya kutaka kuandaa mazungumzo na Jaji Mkuu Martha Koome. John Matava, Look Up TV.
Waziri wa Elimu Ezekiel